Mzee Babu mwenyewe. Safi sana bro.
Shikilia, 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 shikilia. Pulo, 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 pulo. Fanyeni mikono hivi jameni kwa kiongozi wetu Mheshimiwa Babu Owino tafadhali.
Mhesh.
Kwa heshima, kwa heshima tafadhali. Nataka shangwe na vigelegele, makofi.
Mhesh.
Iko to capacity, quorum iko, si ni hivyo? Na sikujua president ashatolewa. Hii bunge yenyu, but kitu yenye lazima mu appreciate, mimi sijaingilia vita ya bunge kwa sababu mi huwa nawacha mna make independent opinions, ni kweli? Every time. That's why venye uliitwa pale kama president nikasema hey, kweli, tena kuu ama nini? So hii leadership ya bunge nyinyi wenyewe mnaendesha venye mnajua, si ni sawa? Kwa sababu nyinyi pia mnajua venye mnajipanga hapa. Na hii bunge saizi bunge imegrow. Hii bunge inajulikana both nationally and internationally. Kwa hivyo hii bunge iko na interest kubwa. Saa zile bunge watu wa Amerika wanaweza piga simu na wanapigia wanabunge hapa, ujue unaangaliwa globally. Sasa ukileta kwenye bunge, ukileta pettiness kwenye bunge, unaharibu tena ile global image ya bunge, na tena unaharibu ile national image ya bunge. Bunge tulikubali, ishi na uachie mwenzako aishi, live and let live. Na bunge si lazima uwe rafiki ya Babu kama Sam, si ndio? Si lazima uwe rafiki yangu, but ukikuja ground bado nakunyorosha tu na maisha inaende, si ni ukweli? Napeana example kwa sababu Sam alishaomba msamaha na bado nikaona WhatsApp ya bunge bado ananinyorosha huko ndani. Sasa nikasema huyu huyu? Sasa kuna vitu zingine Sam lazima uangalie mbele. Hii Kenya nzima kuna 346 MPs. Nani uko naye close mwenye unaweza guza nguo yake hivi isipokuwa Babu? Na unapinga nini? Kwa sababu kama ni kunoma ile last minute, unajua mtu mwenye nitapata yenye naweza nenda kwa mlango yake ni Babu. Kwa hivyo siasa sio mbaya, siasa ni very healthy. Hata opposition kwa bunge lazima iwe. Si hata mimi ni opposition katika serikali, si ni kweli? So tunaona venye atu exceed limit. Kuna limit zingine tu tunasema hapa hakuna haja ni exceed. Nimeshinda na watu popularity, hawa wanifuate bwana, tuache mchezo. Na mimi naisema kwa sababu mimi uchaguzi yangu si ni Embakasi. Kama ni kunoma sinarudi tu hapa, bado nitaingia hapa na post. Kama ni kunoma narudi tu hapa, naweka kichwa chini another 5 years, hiyo pepo mbaya inapita tena, natoka tu kazi kabisa, kazi inaendelea. Lakini kama tunacheza siasa kibunge ni ile ya kiheshima, tusiharibu.
Mimi niko na meseji mbili. Ya kwanza ni mambo ya Wafula Chebukati. Ni aibu sana mtu anakuja kwa media anafurahia kifo cha mwenzake. Na mimi wacha nikosoe wafuasi wa Azimio, kwa sababu wao ndio nimeona sana sana wanafurahia kifo cha Chebukati. Kumbuka nyinyi pia mfuasi wenu wa Azimio atakufa na watu wengine pia watasherehekea. Chebukati hisi yeye aliweka Ruto kiti. Mwenye aliweka Ruto kiti ni wa Kenya, sio Chebukati. Chebukati alipewa kazi yake ya chairmanship na alimaliza kazi yake akaenda nyumbani. Ruto aliweka kiti na Wakenya na sana sana watu wa Mount Kenya. Sasa unapokuja hapa unakashifu ama unafurahia kifo cha Chebukati, wewe ni mjinga sana zaidi ya mjinga. Sababu kama mlishindwa kura, Baba Raila Amolo Odinga alishindwa kura na Ruto 2027, 2022. Chebukati hakushinda Raila kura. Sasa mfuasi wa Raila anapokuja hapa anafurahia kifo cha Chebukati, shame on you. Kumbuka huyu Chebukati ni mtoto wa mtu. Chebukati ni mzazi wa mtu, ni bwana ya mtu, ni cousins wa mtu, ni Mkenya kama wewe. Unafurahiaje mwenzako akikufa? Na mwende ni ule ule. Sisi wote tutakufa. Hakuna mtu ataishi milele. So mimi nataka niambie Kenyans, let us wish Chebukati arrest in peace. Sio pieces venye wenzetu wanasema hapa. Sasa hii ujinga na upuzi lazima watu waache. Hamwezi kuja kufurahia kifo cha Chebukati kwa media. Ingekuwa ni baba yako amekufa, utafurahia wewe? So mimi sitaki kuona mtu anafurahia kifo cha Chebukati. Chebukati za Kenyan amekufa, wacha alale mahali pema ambapo Mungu anajua. Mambo ya pili, sisi kama Kisii tuko na candidate 2027 Dr. Matiang'i. Na sisi tunaamini kuwa huyu Dr. Matiang'i ndio dawa ya Ruto Kenya hii. Sasa mimi naomba mzee Awambo, mambo yako haikwenda vizuri pale AU. Mimi nakuomba kuja Kenya, kuja kaa, angalia yule mtu ambaye anaweza toa Ruto. Usiende kuungana na Ruto kunyanyasa wa Kenya. Hatutaki raundi hii kuumia kwa sababu yako na Ruto. Saa hii tunajua watu sana sana watu wa ODM wanakupush kuwa uende ukae na Ruto muende mbele. Mimi nataka nikuombe hivi, tunataka uongozi irudi Kenya, irudi Nyanza. Uongozi irudi Nyanza kupitia Mheshimiwa Matiang'i. Na wewe baba Wambo ndio unaweza shika huyu Matiang'i wetu akuwe president. Hakuna mwingine. Hii mambo ya kutapatapa hapa na hapa haitakusaidia. Saa hii nasikia baba una bargain upewe deputy president. Nasikia una bargain tena upewe CS. Surely. Na hii CS ukipewa unapewa jamii yako peke yake. Sisi Kisii unatuacha wapi? Na sisi tumenyang'anya na wewe miaka nenda miaka rudi. Tumesimama na wewe Wambo. 2020, 2022 tulisimama na wewe. 2007 wa Kisii wakisimama na wewe. Mimi nataka niulize Raila, ni lini utarudisha mkono Kisii land? Ni lini utakuja usimame useme Mkisii tosha? Sisi hatuwezi kuwa tunasupport wewe miaka nenda miaka rudi. Ikifika wakati wa uchaguzi unaruka sisi. Na sasa mimi nataka niambie mzee, kama raundi hii utaruka wa Kisii, sisi Nyanza hatutaki mambo ya ODM. Kila nyumba ya ODM tutachoma Nyanza, Kisii, sababu hatuwezi kusukuma wewe mpaka dakika ya mwisho. CS ikitokea unapea wenzako, CS ikitokea unapea wenzako. Hakuna Mkisii hata mmoja unakumbuka. Mimi nauambia Raila Amolo Odinga, be fair to Kisiis. Sisi Kisii tulikupenda sana na tukatembea na wewe safari nenda miaka miaka nenda. Saa hii tunasikia una bargain deputy. Why bargain ya deputy na tuko na presidential aspirant kwa Kisii? Mbona una bargain mambo ya deputy president? Na saa hii tunajua Kenya iko na deputy president ambaye ni nani? Kindiki. Mbona unapita mlango ya nyuma unataka deputy president? Na huyu deputy president unataka aende jamii gani? Saa hii una bargain vitu hapa na hapa. Sisi Kisii utukumbuki, na ujue sisi Kisii tunasaidiana na hao ndugu zetu. Mambo ya chakula tunasaidiana, mambo ya ukulima tunasaidiana. Hata hao ndugu zetu saa zingine chakula sisi tunawasaidia hapa, lakini ikifika wakati wa uchaguzi wanaturuka. Mtaruka sisi wakati wa uchaguzi na sisi turuke nyinyi, hatupei nyinyi chakula, sababu hatuwezi wasaidia chakula nyinyi, hamtupei nini kura. Mimi nataka niambie Wambo, Raila Amolo Odinga, wewe ndio determinant ya kura ya 2027. Tunaomba hivi, wacha hii mambo ya kubargain deputy president, kuja simama na Mheshimiwa Matiang'i tutoe Ruto kiti. Wakenya wanaumia bwana. Angalia watu ambao wameajiriwa kwa payslip. Payslip sasa zinadidimia siku nenda siku rudi. So langu kwa Mheshimiwa Wambo, wacha mambo ya kubargain hii viti. Hii viti haiwezi kukusaidia. Hata ukipewa kila kiti hii Kenya, hakuna kiti itakusaidia. Tuko na candidate Dr. Matiang'i. Kuja peupe support huyu Matiang'i. Tuko na Natembeya kutoka Western. Tuko na Kalonzo kutoka Eastern. Tuko na akina Uhuru kutoka Mount Kenya. Wewe mbona usituletee hii jamii yako na hizi kura zako? Tuungane tupeleke Ruto nyumbani. Hii mambo ya kubargain na mlango ya nyuma utaacha lini? So mimi nakuambia baba wapo, tunakutegemea wewe kama Mkenya. Kuja simama na Matiang'i tupeleke Ruto nyumbani. Because kura zako za Nyanza na zetu zitatusaidia sana. Itakuwa kikapu moja. Tuko na 6 million ya Wakikuyu, tuko na 3 million ya Eastern. Ni nini Ruto atatushinda nayo?
Lakini ukisimama na Ruto tutamtoa aje? Wakenya wataumia zaidi. Mimi namaliza nikiambia mzee, Kisii tunakupenda sana. Raundi tuna expect usimame na Wakisii through Mheshimiwa Matiang'i.
Nitakutumia link uidownload.
Na tumesema sisi tuko kwa ballot. Tutaenda kwa ballot hata kama tutashindwa.
Eh? Eh, juu hiyo ndio the shortest way yenye naweza fanya.
Hatutaki kujua, lakini hatutakura kwa mgongo ya mtu. Kisii Nation tumesema 2027 ni Dr.
Nitaweka hizo row kama sija edit. Ni upload niweke unlisted, nikutumie link ya hiyo video ni download.
Matiang'i, na tunaomba Raila Amolo Odinga usimame na Matiang'i.
Hivyo ita
Usiposimama na Matiang'i, sisi chama ya ODM tunafukuza yote kutoka Kisii.
Vidmate, enda download app ya Vidmate.
Hatutaki kuona kitu ya ODM Kisii kama utasapoti sisi.
Haiwezi kuja. Hilo ni kubwa bwana.
Hatuwezi support ODM miaka nenda miaka rudi. Sasa ile sisi tunataka kiti kubwa, hawakuji.
Ni kubwa sana, haiwezi kuja.
Sasa kama ODM haiwezi support sisi 2027, mtoe upusi yenu ya ODM Kisii muende nayo. Kama mwezi support sisi, kama mtasapoti sisi mukuje, na kama hamutasapoti sisi tena tupate kiti.
Hata na imeisha.
Mukileta upuzi ya handshake tutachoma nyinyi wote. Hatutaki mambo ya milango ya nyuma hii. Saa hii nasikia mnaomba deputy president, hamjawahi pata hata president, mnaomba deputy president.
Nini?
Kuja support Mkisii, support Matiang'i, huyo ndio kigogo peke yake atatoa Ruto ampeleke nyumbani.
Ulikuwa nayo wapi? Ilikuwa shoot.
Watu wetu wa Ujaluoni, kura zenu ni mingi sana, na hizo kura ndio zitatusaidia tukiungana sawa Kisii tupeleke Ruto nyumbani.
Na iko kwa nyumba.
Thank you very much.
Thank you, thank you, thank you, thank you, Dr.
Wacha nimalizie.
Matiang'i.